Jangwa la Sahara ni kubwa kaskazini mwa Afrika. Ni jangwa kubwa kabisa barani Afrika. Ni la kwanza duniani kati ya majangwa joto na jangwa la tatu kwa ukubwa ulimwenguni baada ya jangwa la Antarctica na Arctic. Jangwa la Sahara ina eneo la kilomita za mraba 9,200,000, sawa na eneo la Marekani au karibu sawa na eneo lote la Ulaya. Jina lake ni neno la Kiarabu Sahra linalomaanisha jangwa. Sahara inafunika sehemu kubwa ya Afrika ya kaskazini isipokuwa kanda lenye rutuba kwenye ufuko wa bahari ya Mediterania, milima ya Atlas na kwenye magharibi na bonde la mto Naili huko Misri na Sudani. Inaenea kuanzia bahari ya Shamu upande wa mashariki hadi Atlantiki upande wa magharibi na kutoka Mediterania upande wa kaskazini hadi kanda la Sahel upande wa kusini. Kutokana na utafiti wa dalili katika udongo na mawe yake, eneo la Sahara katika milenia zilizopita, wataalamu wa jiografia husema Sahara haikuwa hivyo wakati wote. Kutokana na utafiti wa dalili katika udongo na mawe yake, eneo la Sahara katika milenia zilizopita lilikuwa na vipindi vya ukame vikifuatana na vipindi vya mvua. Jangwa la Sahara liko kaskazini mwa Afrika. Ina nchi za Morocco, Algeria, Tunisia na Libya upande wa kaskazini. Upande wa kusini kuna nchi za kanda la Sahel kama Chadi, Mali, Mauritania na Niger. Sahara ya Magharibi ina sehemu ufukoni mwa Atlantiki na upande wa mashariki ni Sudani na Misri ambako oasisi ya mto Naili inakata eneo lake. Upande wa magharibi Sahara inaanza kwenye pwani ya Atlantiki ikielekea hadi pwani ya bahari ya Shamu kwa umbali wa kilomita 5,000. Kwa jumla maeneo ya Sahara ni takribani asilimia 30 za bara lote la Afrika. Uso wa Sahara ni takribani asilimia 80 mawe mawe na miamba, takribani asilimia 20 umefunikwa na mchanga unaosukumwa na upepo kuwa na umbo la matuta mchanga ambayo yanaweza kuwa na kimo cha mita 180 au zaidi. Kama kila jangwa, uso wake unafanyizwa na upepo na maji kutokana na mvua inaonyesha mara chache sana. Kuna milima ambayo mara nyingi na asili ya kivolkano kama vile Air, Ahaggar, Tibesti, Adwa des Iforas na milima bahari ya Shamu. Mlima mrefu ni volkano ya Emi Koussi iliyo sehemu ya safu ya Tibesti kaskazini mwa Chadi. Mito ya Sahara haiendelei mwaka wote ikiwa na maji kwa majira tu au hata kila baada ya miaka kadhaa kama mvua imenyesha. Mfano pekee wa kinyume ni mto Naili unaovuka jangwa lote kutoka vyanzo vyake vya Afrika ya Kati hadi kuishia katika bahari ya Mediterania. Tabia nchi ni ya joto na yabisi. Hali joto ni kati ya sentigredi 58 wakati wa mchana ikishuka usiku hadi sentigredi 13, mlimani hadi sentigredi 10. Wastani wa mvua katika Sahara ni milimita 45.5 kwa mwaka, lakini kuna miaka bila mvua yeyote. Katikati yake Sahara ni yabisi sana, uoto haba mno. Katika sehemu za kaskazini na kusini kuna maeneo yenye kiwango cha nyasi na vichaka vidogo kadhaa. Kama unyevu unaweza kudumu kwa muda katika mabonde, vichaka vinakuwa vikubwa zaidi, na huko na huko kuna pia miti. Sehemu za milima juu ambako joto si kama vile, kuna kiwango kidogo cha usimbishaji na hapo mabaki ya misitu ya zamani yapo. Sehemu za kati ambazo ni yabisi sana mara nyingi hazipokei mvua kwa mwaka mfululizo. Upande wa kaskazini katika Misri na sehemu za Libya, jangwa la Sahara linafika moja kwa moja hadi ufuo wa bahari ya Mediterania. Lakini katika nchi za magharibi jangwa linaishia mguuni pa milima ya Atlasi ambayo ni tabia nchi ya Kimediterania yenye majira ya joto na ya baridi pamoja na mvua. Hali hewa hiyo inaruhusu uoto wa miti na misitu pamoja na kilimo. Mpaka wa kaskazini wa Sahara unalingana na mpaka wa kaskazini wa kilimo cha mitende na pia mpaka wa kusini wa uoto wa manyasi ya Esparto ambao ni nyasi ya magharibi na rasi ya Iberia. Mpaka wa kaskazini unalingana pia na mwisho wa maeneo yanayopokea angalau milimita 100 za mvua kwa mwaka. Upande wa kusini, Sahara inapakana na Sahel ambao ni kanda la savana kavu yenye majira mvua, na kanda hili lenye upana wote wa Afrika kutoka magharibi hadi mashariki. Mpaka wa kusini wa Sahara unalingana na mstari wa mwisho wa maeneo yanayopokea angalau milimita 150 za mvua kwa mwaka. Miji muhimu katika Sahara ni pamoja na Nouakchott, mji mkuu wa Mauritania, Tamanrasset, Ouargla, Bachel, Has, Masoudi, Ghardaia na mji wa El Guaidi nchini Algeria, bila kusahau mji wa Timbuktu Mali, Agadez Niger, Ghat Libya, Faya Lagoon nchini Chadi. Sahara haikuwa jangwa wakati wote. Michoro ya watu wa zamani katika milima ya Tibesti inaonyesha wawindaji na wanyama kama viboko na mamba wanaohitaji maji mengi. Wataalamu wamegundua kutokana na utafiti wa mawe na udongo ya kwamba eneo la Sahara lilikuwa na vipindi vikavu na vipindi vya mvua nyingi. Mnamo miaka 7,000 iliyopita, Sahara ilikuwa eneo nusu yabisi lenye maji katika mito mirefu. Inawezekana kuilinganisha na Kenya kaskazini ya leo. Watu waliwinda na kufuga wanyama. Mnamo miaka 5,000 iliyopita, Sahara ilikauka hadi kufikia hali ya yabisi kama leo, lakini maji ya mvua ya nyakati zile bado yapo chini ya ardhi. Misri na Libya ina miradi mikubwa ya kutumia maji yale kwa pampu na kuanza kilimo cha jangwani kabisa. Flora na fauna. Flora ya Sahara ina mimea tofauti sana kulingana na mazingira mbalimbali ndani yake. Kuna kanda tatu za flora ambazo ni kaskazini, kati na kusini. Zinatofautiana kwa kiwango cha mvua inayonyesha. Wataalamu hutofautisha pia kanda mbili za mpito: mpito wa Mediterania, Sahara na mpito wa Sahel. Kuna spishi takribani 2800 za mimea juu na robo ya spishi hizi inapatikana katika Sahara pekee. Nusu ya spishi ni za kawaida katika jangwa kuanzia huko hadi Uarabuni. Sahara ya kati ambayo ni kanda ya bisi zaidi ina spishi takribani 500 za mimea pekee. Hii ni idadi ndogo kulingana na ukubwa wa eneo. Mimea kama miti, mitende, vichaka na manyasi imerekebisha kwa ajili ya mazingira haya kwa kuwa ndogo zaidi, kuhifadhi maji katika shina na kukuza mizizi ya mlalo kwa kusudi la kukusanya maji na unyevu, na pia kuwa na majani yenye ngozi nene au umbo la sindano ili kupoteza maji mengi kwa ajili ya uvukizaji. Mimea ina uwezo wa kukauka kabisa halafu kurudi baada ya miaka wakati mvua inanyesha. Fauna ya Sahara pia ina spishi zilizorekebisha maumbile au maisha kulingana na mazingira. Kuna spishi za mbweha na spishi za paa na swala. Paa anayeitwa daksi anaweza kuishi mwaka mzima bila kunywa maji. Duma ya Sahara imepungua sana kutokana na uwindaji, lakini bado yuko Algeria, Togo, Niger, Mali, Benini na Burkina Faso ama Burkinabe, lakini idadi ni chini ya duma 250 kwa ujumla. Paka huyu anaepukana na jua kuanzia Aprili hadi Oktoba, akipumzika wakati wa mchana mahali pa kivuli. Hili ni jangwa la Sahara ndani ya HMG.